Upande wa Zanzibar, jumla ya watoto 25,805 803 wamo katika ajira za watoto, sawa na asilimia 5.6 ya watoto walio umri kati ya miaka 5 hadi 17. Kati ya watoto hao wa kiume ni 15,855 na wa kike ni 9,948. Kwa hiyo tunaona kwa kiasi kikubwa sana kwamba janga hili au kadhia hii inawakabili sana watoto wetu wa kiume kwa asilimia zaidi ya 47.3. Kwa mujibu wa tafiti zilizofanyika, watoto wenye umri wa miaka 15 hadi 17 ambao ni asilimia 21.7 ya watoto wanaojishughulisha na ajira za watoto Zanzibar. Hii inabainisha kuwa watoto wanaojitambua wanaofanya kazi ni kidogo kuliko wale wenye umri mdogo zaidi. Kwa Zanzibar, ajira za watoto zinaonekana katika maeneo ya kilimo, kwenye upandaji wa mwani, uvuvi, katika sekta ya utalii, ukataji matofali, ukahaba, kubanja kokoto na kazi za majumbani. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imechukua hatua mbalimbali katika suala la ajira za watoto. Hii ni pamoja na kuanzisha sheria nambari 11 ya mwaka 2005, sheria ya mtoto nambari 6 ya mwaka 2011, mikakati ya kuwezesha wananchi kiuchumi na miongozo na mipango ya kupambana na ajira za watoto. Hata hivyo, takwimu zinaonyesha kuwa swala la ajira za watoto bado lipo na jitihada mbalimbali zinahitajika ili kuondoa na kulipunguza kwa kiasi kikubwa. Afisi yetu CRS Kazi, Uchumi na Uwekezaji, pamoja na wadau mbalimbali imefanya juhudi za kuelimisha jamii juu ya madhara yatokanayo na ajira za watoto na mbinu mbalimbali za kuepukana na ajira hizo, ikiwemo kuzitembelea sehemu zinazoaminika kuwepo ajira hizo zipo, ikiwa ni pamoja na kuwapatia elimu juu ya madhara yatokanayo na ajira hizo, kuwatoa watoto na kuwarejesha mashuleni, ikiwa ni pamoja na kuwapatia vifaa vya skuli ikiwemo madaftari, viatu, mikoba na sare za skuli. Jitihada mbalimbali zinachukuliwa na wizara yangu, lakini bado swala hili lina changamoto katika maeneo mbalimbali Unguja na Pemba. Miongoni mwa changamoto hizo ni jamii kuwa hawana mwamko wa kutosha wa kuweza kuwajibika katika kupambana na ajira za watoto, hususan katika maeneo ya ukanda wa pwani na maeneo yanayokatwa mawe kwa ajili ya matofali, ambapo maeneo hayo yanafanya tuyapitie mara kwa mara ili kuhakikisha tunadhibiti ongezeko la ajira kwa watoto.